There anyone by name Mary in this house?
Kuna mtu ambaye anaitwa Mary kwa hii nyumba?
Mary or something.
Mary,
The Lord preserve you.
Mary, wako hapo wawili.
Mary, you are preserved. You are secure. In Jesus' name. Amen. Both of you, come. Thank you, Jesus. We are closing. Come. How are you?
Habari yako?
Put your hand on your chest like this.
Wekelea mkono wako katika kifua.
Father, I pray for these two men.
Baba, naombea hao Mary wawili.
I speak over your life.
Na nena juu ya maisha yako.
I decree and I declare.
Natangaza na ninakiri.
I stand in the oil of a father and I pray for you two.
Nasimama juu ya mafuta ya baba yetu na kuwaombea nyinyi wawili katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I pray in the name of Jesus.
Naomba katika jina la Yesu.
I decree and I declare.
Natangaza na ninakiri kwa nguvu zake Yesu Kristo.
By the superior power of the Lord, I pray for you.
Nawaombea nyinyi, nawaombea nyinyi.
I pray for you. Any reproach of the enemy
Aibu yoyote kutoka kwa shetani ambayo imewekelewa katika hatima zenu, kila kitu shetani amewawekea juu ya maisha yenu, kwa nguvu zake Mungu, ninapoombea sasa, nafungua hatima zenu, nafungua hatima zenu, nafungua hatima zenu katika jina la Yesu.
placed upon your destiny, every plan of Satan placed upon your life, by the power of God, as I pray for you now, I unlock your destiny. I unlock your destiny. I unlock your destiny. In the name of Jesus. I set you free.
Na waweka huru, na waweka huru katika jina lake Yesu.
I set you free. In the name of Jesus. I set you free.
Na waweka huru.
The Lord keep you. You are the one I was looking for. I pray for you. May the Lord keep you and preserve you. I secure your life in Jesus' name. Lift up your hands.
Amen. Wewe ndiye nilikuwa nakutafuta Mary.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
How many kids do you have?
Una watoto wangapi Mary? Wawili, two, yes.
Are they here?
Wako hapa?
Are they here?
One is here.
I see myself in the labor ward.
Najiona katika mahali tunapata watoto.
I see myself in the labor ward. And by then I see you pregnant.
Na nakuona ukiwa na mimba.
Can you hear me?
Unasikia mchungaji?
Look at me, look at me, look at me.
Angalia mchungaji.
And I see you pregnant in the labor ward.
Nakuona ukiwa na mimba pale kwa kuzalia, pale kwa kuzalia.
In the labor ward. In fact, I see the 6th month of your pregnancy in the labor ward.
Naona miezi 6 ya mimba yako pale kwa labor ward.
You may not be pregnant now, but as I see myself in the labor ward, it was at the 6th month.
Unaweza kuwa hauna mimba sasa, lakini ninapojiona pale labor ward ni kwa miezi 6, ni kwa miezi 6, na nikaona damu ikitoka, na nikaona damu ikitoka, naona damu ikitoka, naona wakikukimbiza, naona madaktari wakikimbia.
At the 6th month. And I saw blood coming. I see blood coming. I see blood coming. I will see they are rushing you. And I see the doctors are rushing. By the time they got there,
Lakini wakati tu walifika pale ilikuwa imechelewa.
it was too late. I pray for you.
Na kuombea, na kuombea mpango yoyote ya shetani katika maisha yako pale labor ward, natangaza katika jina la Yesu na ikataa katika jina la Yesu.
I pray for you. Any plan of the enemy against your life in the labor ward, I declare in the name of Jesus. I declare it is cancelled. In the name of Jesus. I believe you are not pregnant.
Naamini hauna mimba mama.
I believe you are not pregnant. Put your hand there, let me pray for you.
Wekelea mkono pale kwa tumbo na kuombea katika jina la Yesu.
I pray by the power of God. Anything the enemy has planned against you in the labor ward, by the power of God, as I see blood coming, as the Lord saved the woman with the issue of blood, I pray for you.
Mpango yoyote ya shetani pale labor ward katika jina la Yesu, na ninaona damu ikitoka kama vile Mungu alimwokoa yule mama akiwa na damu.
Any issue of blood against your life, take your life.
Na kuombea shida yote ya damu katika maisha yako, kubeba maisha yako kwa nguvu zake Mungu, na kuweka huru, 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 na kuweka.
By the power of God, I set you free. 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 Happen. I set you free. It will never happen in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. I set you free by the authority of God. Any issue of blood, I cancel it.
Amen.
Sister, I speak over your life and I pray for you.
Na nena juu ya maisha yako na kuombea.
May the Lord end every sorrow in your life.
Mungu akuondolee wote.
May the Lord end every sorrow in your life.
Mungu akuondolee uchungu wote.
May the Lord end every sorrow in your life.
Mungu akuondolee uchungu wote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are preserved. You are secured.
Umeokolewa, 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 umeokolewa.
You are preserved. You are secured. The Lord keep you.
Mungu akuweke, Mungu akuweke katika jina la Yesu.
The Lord secure you. In Jesus' name. I pray for every soul hearing the sound of my voice.
Naombea kila mtu ambaye ananisikia.
I decree and I declare, as we go through the week, as we pray to our God, I pray for anybody hearing the sound of my voice.
Natangaza na nakiri vile utakavyoendelea kwa wiki yako, tukiendelea kumwomba Mungu. Naombea kila mtu ambaye
The name of Jesus.
Naomba katika jina la Yesu, tunaondoa ule mzigo na tunaokoa maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We offload the burden and we save your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I pray for everybody on this side.
Naombea kila mtu aliyoko, natangaza
And I declare in the name of Jesus. I declare in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Anybody around this area, you have a brother by name Emmanuel.
Mtu yoyote katika uko na ndugu ambaye anaitwa Emmanuel, una ndugu ambaye anaitwa Emmanuel ambaye shetani amempangia.
You have a brother by name Emmanuel. That Satan has planned orchestration. I declare it is cancelled.
Natangaza katika jina la Yesu imeondolewa.
I don't know anyone, but I pray in the name of Jesus that what the enemy has planned, I cancel it in the name of Jesus.
Sijui mtu yoyote, but naomba katika jina la Yesu, chochote shetani amepanga inakataliwa katika jina la Yesu, naikataa katika jina la Yesu.
I cancel it in the name of Jesus. I pray for you.
Na kuombea wiki ambayo utakaa na kuombea
The week as we go through, I pray for you. Whatever trap ahead of you, it is cancelled.
mtego wote mbele yako.
Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwako uliyekuja. Hebu mpe mwenzako hongera, mwambie hongera kwa kuja semina hii. Mwambie hutabaki kama ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya pili. Nikukumbushe tu kwamba kesho tutamaliza kwenye ibada. Tutamaliza kwenye ibada ya kwanza na ya pili kwa sababu ya programu ya jioni tulionayo kule Azimio Arusha Meet kule. Kwa tuliona tusipishe, tusiache hii ikapita, basi naamini umebarikiwa. Wangapi walikuwepo mkesha? Okay. Haleluya. Basi wao watakuambia kulikuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi pia walikuwepo jana? Asante sana. Kikubwa tu na kushukuru kwa kuwa mtii na kuja. Amen. Haleluya. Kwa kuwa mtii na kuja, hebu jipongeze kwa makofi. Kitabu cha Zekaria kinasema ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kuna mambo unaweza ukaona madogo lakini yakawa yana uponyaji ndani yake. Hatua ulizochukua kuja mpaka hapa, Mungu amefanya kitu. Neno la Mungu linajiteteaga tu. Amen. Shika sadaka yako. Shika sadaka. Kwa ambao wamekuja kwa mara ya kwanza leo, tulitamani kwenda zaidi, lakini tuna maandalizi mengine yanaendelea. Ila kesho ibada ya kwanza inaanza saa 1 na ibada ya pili inaanza saa 4 kamili. Kwa hiyo usiache kuja kumaliza kupokea zaidi. Amen. Amen. Haleluya. Asubuhi tutakuwa na mtumishi wa Mungu Samueli. Samueli amekuwa baraka sana, tumekuwa naye Morning Glory ya jana, na kesho pia atakuwepo kabla ya ibada, na Mungu anamtumia pia. Haleluya. Yesu asifiwe. Cha msingi kwako ni kuamini kile ambacho Mungu ameleta kupitia watumishi wake, na upokee kutoka moyoni na vitakuwa. Amen. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Shika sadaka yako, simama juu. Baba, ninakushukuru. Sante kwa ajili ya saa hii na muda huu. Imekupendeza tupate yale ambayo tumeyapata leo. Sante kwa neno lako. Sante kwa maombi. Sante kwa kila mmoja ambaye Mungu umemfungua jioni ya leo. Nalibariki jina lako na kuliinua. Sante kwa ajili ya watumishi wako. Baba, pokea sifa na heshima, kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nao. Ni kweli wamekuwa na mkesha, wamechoka, lakini bado wamekuwepo. Baba, ukawaongeze nguvu pale ambapo nguvu zimewatoka. Lakini Mungu, tunaleta pia dhabihu ambazo tumeziandaa jioni ya leo. Baba wa mbingu na nchi, mbariki kila mmoja anayeenda kunyoosha mkono wake. Mbariki Mungu.
Naomba neema na rehema ziwe juu ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu. Amen. Amina. Karibu. Karibu toe. Inueni mkono kama mnajijua wakarimu. Aya, wachoyo shusheni mkono. Wakarimu inua mikono juu. Sasa mtu akiinua hivi ni mkarimu kidogo. Kama amepika mchemsho anaweza kukaribisha, lakini kapilao kukaribisha. Sasa wale ambao ni wakarimu jumla, mkono mpaka juu kabisa. Afu mgeukie mwenzako mwambie, kwa nini ulikuwa unazuia mkono, unanuka kikwapa kwani? Haleluya. Sasa naomba kesho kila mtu atakuja na sadaka maalum. Taiweka kwenye bahasha ile sadaka. Na ile sadaka tunawabariki watumishi wa Bwana. Sawa sawa. Ile ni mbali na sadaka ambayo utatoa hapa, ile ya kwako ya upendo, ya fungu la kumi ya hapa, hiyo ni tofauti. Hii inaitwa sadaka maalum. Sema sadaka maalum. Waweka sadaka yako kadri utakaposikia moyoni, na ni vizuri pia uwahi ibada kwa sababu kutakuwa na operation. Haleluya. Yesu asifiwe. Lakini pia ombea ibada pia, na ujiombee Mungu akutane na wewe. Amen. Amen. Na tukishamaliza ibada ya kwanza na ibada ya pili, naamini kabisa watu watatoka na namna nyingine kabisa. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele kama barikiwa leo. Naomba nimlete Bishop Muna. Na nimesikia ameitwa Bishop. Huo nao ni unabii. Huu nao ni unabii. Labda nikwambie kitu pia. Huyu binti aliyeitwa Sara Makono tunamfahamu na ni mtoto wangu pia, namlea kwenye kundi ile la Arusha All Stars. Yule mtoto yule ni mwanasheria na amekuja hapa mara kwa mara. Siku ya ile ya tamasha la watoto fikiri walikuja. Hivi karibuni amepata ajali ambayo ilimkosa kosa, kwa amekuwa na hali ya kufuatiliwa. Hayuko hapa, lakini Sara Makono ameonekana alipo. Haleluya. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinasema, ndio maana ulikuwa unajaribu kushangaa kwamba ni wa hapa. Ni mtoto wangu upande ule wa pili, namlea kwenye kundi, mimi nikiwa mlezi wa kundi, yeye akiwa kitengo cha sheria na wengine wakiwa kwenye vitengo vingine. Hata kesho huyo Sara tutakutana naye, wale wataenda kuhudumu kule Azimio, mtamkuta kule, nitawaonyesha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaweza mpigia Yesu makofi mazuri na vigelegele. Kama una nguvu na una wivu kwa ajili ya Yesu, unaweza ukasimama umpigie Yesu makofi mazuri zaidi na vigelegele jioni ya leo. Piga makofi mazuri na vigelegele jioni ya leo. Amen. Salimia mtu mmoja, mwambie kuokoka, kuwa raia wa mbinguni, huo ni muujiza wa kwanza wa kweli katika jina la Yesu. Kama leo tunaweza tamani, keti tu, kama tunaweza tamani kusafiri katika nchi mbalimbali, hata mimi natamani kusafiri. Nimekuwa kule Ghana kwa hao watumishi wa Mungu na nikafurahia maisha ya kule na maeneo mengine. Tunatamani kusafiri, lakini ni baraka sana kuwa na tiketi ya kwenda kuona Mungu aliye hai. Sema amina. Sema amina. Piga high five na mtu mmoja, mwambie wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Nataka nimshukuru Mungu kufika hapa jioni ya leo, na nilikuja hapa ndani wakati fulani. Hii kanisa ambayo tunaabudu ilikuwa msingi tu peke yake, ndio.
Ndio maana nilikwambia simama tumshangilie Bwana aliyetenda hata kanisa sasa iko hatua hii. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kwa ajili ya hayo. Tuliomba ikiwa msingi, sasa kuna jengo linaabudiwa. Nataka nishukuru Mungu kufika hapa jioni hii. La pili, nataka nishukuru sana Askofu Shirima pamoja na familia na uongozi wote wa kanisa hili na washirika wote wa kanisa la Yerusalemu Mpya. Nilipopata simu kutoka kwa marafiki zangu, nilikuwa nafahamu mmoja kwanza, Georgina, yuko hapo. Yeye tulikutana naye Nairobi. Yeye akaniunganisha na dada yangu hapo Audrey, na kupitia hapo nimefahamu wengine wawili hawa wamekaa hapo nyuma. Msalimie kidogo. Asante tena mtafsiri wetu, umefanya kazi nzuri, Mungu akubariki. Lakini kupitia hao wakaniambia wana marafiki kutoka Ghana wanatamani kutembea Tanzania, na nikamwambia karibuni. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili, mmewapokea hawa watu. Nataka niwaambie sisi wengine japo tunajikaza kaza, lakini nataka niwaambie tu kwenye ulimwengu wa roho kuna muujiza mkubwa mmepokea kwa kupokea wageni hawa. Sitaki niwachukulie muda mwingi, lakini kuna baraka ambayo inakuja kwenye maisha yenu. Hamtabaki kama mlivyo, kuna mambo Mungu anatenda. Sema amina. Sema amina. Nilikuwa niko mahali fulani nazungumza na familia moja, nawaambia umuhimu wa kukaribisha wageni. Unaweza acha hiyo kwanza rafiki yangu. Nilikuwa nawaambia umuhimu wa kupokea wageni katika maisha. Na mama huyo akaruka akasema, kweli sisi tulipokea mgeni, na siku hiyo huyo baba wa hiyo familia alikuwa anafanya kazi serikalini, lakini mshahara ulikuwa umeisha na alikuwa hajui, na yuko katikati ya mwezi, hajui atafikaje mwisho wa mwezi. Sasa ameenda kazini akiwa na stress sana, na akiwa hapo kazini hajui nini afanye ile lunch time. Kule nyumbani kukatokea mgeni ameingia, na mgeni huyo alipoingia alikuwa ni kazee kamoja kamezeeka sana. Na alipoingia akaambia yule mama, nina njaa sana, naomba nisaidie chakula. Na yule mama alikuwa hana chakula kingine, na alikuwa na kiporo tu kidogo amebakiza, ndio wale huo mchana ndio ilikuwa kitu pekee. Akaamua kumpa yule mzee. Na yule mzee akaonja tu kidogo, alafu akaacha, akasema nashukuru, akaondoka. Na alikuwa anapita njia na kuna mtu alikuwa anakuja kwenye hiyo nyumba, wakamuuliza kuna mzee ametoka hapo, umemwona hapo? Akasema hajamuona. Ni kusema yule mzee aliingia akala kidogo, alafu akaondoka. Yule mzee alipoondoka kule kazini, mzee alipokuwa amekaa na wazee wengine, mzee mwingine akamwambia, mheshimiwa, mbona umedondosha hela? Sio wakati unatoa simu umedondosha pesa hapo chini. Na yeye kuinama hivi chini haja akataa. Hata kama ulikuwa huna hela, ukiamua umedondosha hela, okota, usiseme si zangu, itajulikana baadaye. Usichelewe nje, usichelewe kuokota muujiza. Mtu mmoja aliniambia, ukiona muujiza uchukue ukiwa wa moto kabla hujapoa. Akachukua hizo pesa, ni nyingi, na hakuna mtu alikuwa amepoteza. Malaika alikuwa ameleta, akazidondosha hapo na maisha yake yakabadilika. Mimi leo kiniona hapa nimesimama mbele yako, mimi nilikuwa house boy, ndio nilikuja Arusha kama house boy, na nimekaa hapa Sombetini kwa miaka kama house boy, nikifanya kazi kwa mtu, fanya hii, fanya hii, fanya hii. Nikiwa house boy katika hiyo nyumba kanisani kwetu, tulianza kanisa ikiwa ya udongo, hatuwezi kulipia mgeni hoteli. Kwa hiyo baada ya muda kidogo nikapata neema ya kupangisha chumba kimoja. Mimi nikaambia mchungaji, wageni wakija usiteseke, mimi nitaenda kulala chini kanisani, alafu huyo mgeni alale hapo mahali mimi nakaa. Nikafanya hivyo. Leo naweza niona hapa, nasafiri nchi nyingi kwa neema ya Mungu. Hata hao walikuwa wananiona leo, nilikuwa nasimamia mkutano, napokea mawaziri na watu wakubwa, na hata nikitoka hapa niko na kalanchi mahali naenda tu peke yangu, sikuchukui. Yametokea kwa kukaribisha wageni na Bwana akanikaribisha. Na kupitia Karibisha wageni, nataka nikwambie hakuna nchi naenda nisipokelewe. Hata nikivaa bukta nikaingia kwenye nchi yoyote, nitapata tu watu wananikaribisha, kwa sababu katika maisha yangu nimejifunza kupokea wageni. Na sio tu hivyo, prophet hapa alikuwa ametambulisha huyu kama mke wangu. Huyu si mke wangu, huyu ametoka Kenya. Nilikuwa nimehubiri Kenya wakati fulani mwaka jana mahali fulani, na ndio tukafahamiana naye hapa. Huyu ameolewa na Mhindi, anaishi Nairobi. Sasa tukiwa hapo akaniambia na mimi ni Mtanzania, na alikuwa amevaa Kihindi. Akaniambia naishi, nimetokea Dar es Salaam, nimeolewa Kenya, na tukaongea, tukapeana namba za simu. Sasa kwenye huu mkutano ambao tulikuwa nao leo hapo, nilikuwa ni ndio nasimamia kamati ile ya matangazo, kwa hiyo nilikuwa ndio nashughulika na hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naweka kwenye status na share kwenye mitandao ya kijamii, na yeye akaona picha ya Maboya kwamba ni mmoja wa watu ambao atakuwepo hapo, ingawa tu ilitokea changamoto akawa ameenda Dar es Salaam, nani Dodoma, hajampata, lakini naamini ametoka, moyo wake umefurahi. Alipoona hilo tangazo akaniambia nakuja Arusha kwa ajili ya baba yangu Maboya, hata nimuone tu. Ndio alisafiri jana akaja hapa Arusha, na leo tukawa naye kwenye mkutano. Sasa wakati nilikuwa nakuja huku, nilikuwa nimeona hawa wageni wamepokelewa na hii kanisa, wamekuwa wakarimu. Nilipoambia kuna wageni, wakasema kulikuwa na mambo mengi, lakini askofu akaniambia, akamwambia wachungaji, vipi niwaambie wasije? Watu wa hapa wakasema hapana, wacha waje, pamoja na mambo mengi, wacha waje. Ninawashukuru kwa kuwapokea. Kwa hiyo wakati nilikuwa natoka pale kwenye mkutano, nikamwambia mtumishi wa Mungu Marian kwamba naenda mahali kwenye mkutano kuonana na wale wapendwa wa Ghana wanahubiri, jambo niwasikie kidogo, pamoja na ndugu zangu wa Kenya wasione nimewatenga, ijapo nimesongwa sana na mambo. Akaniambia niende hotelini kufanya nini saa hizi, twende na mimi niende nikapokee neno. So wakati hata alikuwa anasikia kina Mary wanaitwa, akasema usikute kuna neno langu, maana naye anaitwa Mary au Marian. So naomba nimpe nafasi awasalimie kidogo. Bwana ameweka mzigo ndani yake kwa ajili ya Mungu, anaweza kuwasalimia kidogo, lakini mimi nawafurahia. Huyu mzee ameshanikaribisha nije nihubiri kanisa, bado sijaja, lakini najipanga kuja tuwashe moto hapa kwa utukufu wa Bwana. Sema amina. Barikiwa sana. Basi dada, karibu sana usalimie watu wa Mungu, alafu tutamaliza.
Shukrani, asante, asante mtumishi wa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Nani amebarikiwa na Wagana? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naakilisha Afrika, siakilishi Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina nitasahau jina. Kwa majina naitwa Mtumishi Marian Abdu. Nimeolewa Dar es Salaam na mume anaitwa Abdu, na babake Muhindi, mamake Mwarabu. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka katika Uislamu, lakini sisi tunahubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninashiriki na Jerusalem Ministry International Nairobi, chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu Obasia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia hapa umetaja Jerusalem Ministry.
Pacha wetu, mpigeni makofi kwa pacha wetu. Na kama kuna wamama shupavu waje hata wamkumbatie jamani, wamkaribishe pacha wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mission, ile kitu ilinifanya nifike katika ule mkutano. Kunao ndoto ama kunayo kazi Mungu amenipatia kwa ajili ya Afrika. Yale mambo tunayapitia na kuna vitu vingi tumekatazwa kama watu tunaoitanishwa na jina la Mungu, kwa sababu Mungu analalamika na utuulizaje, mbona tulichukua vitu za watu wa nje tukazileta katika nyumba ya Bwana na tukasema zimetakasika? Mbona tulichukua yale mavazi ya nje tukayaleta nyumba ya Bwana tukasema imetakasika? Mbona tulichukua yale makucha, makope, Tukayaleta katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo ni ujumbe mkubwa sana, lakini Mungu aliniambia nitakuconnect kila mahali na uachilie huo ujumbe. Alafu kuna siku nitakuamulisha ambayo utaunganisha Africa 45 hours, madhabahu patakuwa na worship yenye haizimiki. Najaribu kupiga hiyo picha, unaipiga Kenya, Uganda, Tanzania, Ghana, Afrika yote, ati tuko madhabahuni siku moja, 48 hours, those are 2 days. Praise and worship haizimi. Wewe ukichoka unampa mwingine maiki, wewe ukichoka unampa mwingine maiki, lakini pale 45 hours moto umewaka madhabahu. Vile itatendeka mimi sijui, ile niliambiwa nipeleke habari. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya mikutano Kongo, Zambia, Zimbabwe, Malawi. I'm coming to Ghana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitwa itika, ukuwe mtiifu. Lakini wamama nawaambia kwa kifupi, sijakuja kwa siku mtatengeneza mkutano wa wamama ama mkutano wa vijana. Kwanza wa vijana unasahaulika, na ndiye ile mbeu shetani ameng'ang'ana kuharibu. Mkiutengeneza basi hapo ndo laini ya kwamba. Bwana Yesu asifiwe. Tuwakomboe watoto wetu, kwa sababu kuna kizazi shetani anataka kumaliza. Lakini hata nikienda, nataka ufikishie rafiki yako ambaye unamjua. Tafadhali tuachane na vipodozi, wachana na pots, wachana na lipstick. Hizo vitu zimewekwa unajisi kwa hali ya juu sana na shetani, na ametuteka nyara nazo. Kwa hivyo kuomba kwako kumebakia maneno matatu. Huwezi kupenya uombe. Unategemea tu kuje Jumapili umletee mchungaji kazi zako. Tafadhali vipodozi viwekeni kando wa mama. Nakwambia, kwani mimi si mrembo? Si niko mrembo? Na msidanganye, si niko mrembo? Kwa nini tunajiongezea vipodozi? Na mimi hakuna mtu alikuwa anajipodoa kama mimi, kwa sababu kwa laini yangu nilikuwa nafanya kazi ya beautician ya center. Wa Kenya wanajua huko ni wapi, na ni mimi nilikuwa the best hairdresser. Kwa hivyo kujipodoa hiyo nilikuwa najua, lakini kuna siri zimejificha sana. Siku mtakuwa na mkutano, mtakuja nitawafunza kimoja kwa kimoja, lakini nakuacha na hiyo vipodozi viweke kando, manywele nywele za rangi ziache kando. Mungu akikuwezesha. Niliacha hapa Tanzania tunapenda kusonga tu mistari. Mlikuwa ndani ya roho, mlikuwa ndani ya roho. Kwa hivyo tukae ndani ya roho, tuokoe hii kizazi shetani anataka kutuibia. Kuna kizazi kikubwa tutaibiwa kama hatutabadili mienendo yetu na kuvaa kwetu. Shetani alitudanganya ati tunavaa stretcher, nguo zinabanana na mwili, unatembea tu uchi, yaani nguo imekuchora manyama hivi, na unasimama kwa madhabahu ama hapa mbele na unatuimbisha, lakini unasema umevaa nini? Ni fitting, ni stretcher. Unatembea uchi. Yaani shetani ametufanya tunatembea tembea uchi. Mtakuja siku alafu nitawafunulia vile mambo yalivyo, alafu mkifunguka macho utalia sana. Kwa maana mimi nililia sana nilipojua siri na nikaona hapa ndo shetani kumbe katufunga na ndio amebeba kizazi. Sijui kama mkoa wetu umebebewa kizazi sana, kutoka miaka 30 kuteremka, kuna kizazi kikubwa sana kimeharibiwa. Hiyo gap ni kubwa sana, na ile kidogo imebaki tujaribu kuokoa. Bwana wabariki. Sikuja kuhubiri, pole sana, nimeongea sana.
Mpatie Yesu makofi. Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa kutukaribisha. Karibu baba, uendelee.
Haleluya! Yaani ingefaa muda urudi nyuma Tungeendelea, lakini kesho pia kupo, si ndio? Sikupo na kesho ya